Nena nasi Bwana, nena nasi mapenzi yako Bwana. Tunasema ndiyo kwa neno lako, tunasema ndiyo kwa mapenzi yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shereberema sinderebelebe shanderema elebe sandaraba kanderebe sirebe elebe sandarebe kerebe selere elelebe sandebe tekerezaya iparadazeketerebesiya Lord. Mapenzi yako yakatendeke Bwana, mapenzi yako yakatendeke mahali hapa Bwana, kwa uweza na kwa nguvu Bwana. Shalabikarabada sita ya Lord inderibiseta.
Nĩ wega mũno Ngai, nĩ wega mũno Ngai ngoro-inĩ yakwa. Nĩ wega mũno Ngai, nĩ wega mũno Ngai. Nĩ wega mũno Ngai.
Twakuambararia Ngai,
Baba wetu na Mungu wetu, twakupa sifa, heshima na utukufu asubuhi hii ya leo. Twasema ni asanti kwa umbali ambao umekuwa pamoja nasi. Wiki nzima imeisha Bwana, na umenyosha mkono wako kwa kila mmoja wetu. Tuko hapa siku hii ya leo Bwana, kwa kuwa umetujalia. Twaipokea siku hii Bwana na shukurani nyingi, na hata wakati huu ambao umefika wa neno Bwana, twakugoja unene pamoja na mioyo yetu. Mtumishi wako aendapo kusimama Bwana, twamuombea usemi kutoka kwako, twamuombea upako kutoka kwako, twaomba Roho wako Mtakatifu akampa ufunuo na ujasiri wa kulinena neno lako katika jina la Yesu Kristo. Asimamapo katika madhabahu yako Bwana, twaomba uwe pamoja na yeye. Hata nasi watu wako Bwana, twaomba tuketipo Bwana kusikiza neno lako, twaomba Bwana ukatuwezesha kulisikia na hata likawa msaada katika maisha yetu, kwa kuwa Bwana unatuandaa tunapoendelea na safari yetu ya kwenda mbinguni. Uinuliwe na uhimidiwe, kwa sababu tuamini neno lako Bwana ni tayari kwa ajili ya mioyo yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba Bwana tukilibariki neno lako. Amen. Kila mtu aseme amen. Tuunganishe mikono yetu, tumkaribishe mzee wa kanisa Elder Ernest Njoroge. Tumkaribishe kabisa. Karibu sana ndugu katika madhabahu, tuletee neno la Mungu katika jina la Yesu. Praise and worship, tuweza kuketi. Nashukuru ya kwamba Bwana ni pamoja nasi.
Haleluya. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe.
Wacha niseme nimeokoka, Kristo ni Bwana. Amekuwa kimbilio, amekuwa mlinzi. Nimeendelea kuona mkono wake ukiandamana pamoja nami. Bwana asifiwe. Amenilinda, amenihifadhi, amenionekania, na bila shaka huyu ni Mungu mwaminifu. Bwana asifiwe. Tukiendelea kumtumainia na kuishi kadri ya mapenzi yake, bila shaka ataendelea akituonekania, ataendelea akitulinda, ataendelea akituhifadhi, ataendelea akitupandisha ngazi hiyo nyingine, ataendelea akitufungulia milango ya biashara, ya kazi na mambo mengine. Bwana asifiwe. Kwa wale wanaosoma, Mungu huyu ataendelea kukusaidia ili uendelee kufanikiwa katika masomo yako na hata uende hatua hiyo nyingine ambayo ni matarajio ya moyo wako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu ni Mungu ambaye tunastahili kumwishia, kumtumainia na kukaa kadri ya mapenzi yake. Bwana asifiwe. Bila shaka tunapokaa kama vile anavyotaka, kama vile ametuagiza katika kitabu chake, bila shaka huyu Mungu ni mwaminifu, na neno lake linasema ya kwamba hakulii watu wake haramu, manake hutenda kadri ya mapenzi yake. Bwana asifiwe. Wacha niseme ya kwamba niko na salamu za mke wangu. Huwa tuko na yeye hapa siku nyingi ambazo wiki kadhaa ambazo zimepita. Amekuwa akishiriki katika kanisa la Upper Branch, manake gari lililokuwa nalo liniletea shida kidogo nikaliuza, na bado nashughulikia kutafuta lingine nzuri, na takapolipata atarejelea hapa na tutaendelea kushiriki hapa pamoja nanyi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu, bado ananifungulia hiyo milango, na namshukuru na kumwambia kwamba yeye ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu mchungaji wetu amekuwa na neno ambalo amekuwa akitufundisha mahala hapa wiki Sunday kama mbili tatu ambazo zimepita, na Jumapili iliyopita nikasikia kwamba akisema hajamalizia neno lile na angependa liendelee. And kwa sababu I've also been in the spirit, the same spirit, ina neno fupi ambalo nami nitaliendelesha katika laini ile ya mchungaji ili nisikate mtiririko wa neno lake, because when you are in the spirit you ought kuendelea na laini ile ambayo Roho Mtakatifu ameelekeza. Maanake unaweza leta neno lingine tofauti likatisha ule mtiririko wa Roho wa Mungu na si vizuri. Nataka kusema ya kwamba mwaka 2003, 2004, 2005 kumalizia 2006 nilikuwa katika chuo cha Biblia ambako nilikuwa nasoma. Sikuwa nasoma niwe mchungaji, lakini niwe nimakinike katika neno la Mungu. Na wakati huo tulikuwa na mambo ambayo tulikuwa tunafanya ambayo wakati mchungaji alileta neno lake hapa likanikumbusha wakati ule. Tukiwa na washirika wenzangu watatu hivi, tulikuwa ni kama tumehama kanisa, na ilikuwa tunasoma Nairobi, tukiwa Oserian, tulikuwa tunasoma Nairobi sisi. Hata mzee wa kanisa ambaye alikuwa juu yangu, hata naye alikuwa ni kama amehama. Maanake ikifika ni kuruka mwaka, tulikuwa tunarukia Nairobi. Tumerukia Kasarani, mikutano ya mama ambaye anaheshimiwa wa Faith Evangelist Ministry ambaye anaitwa Wairimu Nelson. Tulikuwa narukia mwaka Uhuru Park, mikutano ya Moiro. Tulikuwa narukia hata Nyayo Stadium. Tulikuwa naenda Sundays kushiriki Nairobi, hata kwa Ng'ang'a, nimeshiriki kanisa la Ng'ang'a Nairobi.
Tumeshiriki Odeon Cinema, tulishiriki kule Karen kwa Nelson Wairimu. Na ikafika mchungaji akaniuliza, nilikuwa deacon. Kamia deacon, unaweza, manake unasoma uwe mchungaji. Yeye hakuwa anajua na sisomi kuwa mchungaji. Nilikuwa nimepewa barua ya kwenda Bible school na mchungaji wetu mkuu Charles Kabiru Daiga, lakini sikuwa nisome niwe pastor, nilikuwa nasoma nimakinike katika neno la Mungu. Akaniambia, manake alikuwa hajakaa sana, Deacon, wewe haupatikani siku hizi, unasoma Nairobi, mwisho wa mwaka unarukia Nairobi mkiwa na mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa alienda Kinangop, huko ndio huwa anashiriki siku hizi mzee huko. Kama ni wewe mchungaji, ungefurahi, ungesikiaje wakati wale watu unategemea ndio hauko na wao Jumapili, wakati wa kuruka mwaka, wakati Roho wa Mungu anatupatia mwelekeo wa mwaka mpya, hamko, utasikiaje ukiwa wewe mchungaji? Na jambo hilo likatuguza. We came back and we remained in the church. Na tukaendelea. Mimi nilikuwa nimeboard shule ya Biblia, nikamaliza, akanifanyia graduation nzuri sana kanisani, and we continued as pastors mpaka wakati nikawa mzee wa kanisa mahala pale, na tukaendelea. And wakati mchungaji alikuwa akinena neno hili na akasema hajamalizia, angependa kuendelea nalo, singependa kulikatisha. Nilikuwa nimepanga ujumbe fulani, lakini kakumbuka Roho wa Mungu vile anavyotaka. Na hata kuna mzee mmoja mgeni alisimama hapa akasema ya kwamba hivyo ndivyo Roho wa Mungu anataka neno linenwe. Praise the Lord. Word of season. Praise the Lord. Na kwa hivyo hata nami leo sitoki katika neno hili sana, nataka kuingia katika neno hilo kiasi, ili hata wakati atakuja kuendelea hata kuwa amekatika na itakuwa ni vizuri. Bwana asifiwe. Nianze tu kunena tu, niguzie tu a true story. A true story. This sio story ambazo watu wanatunga. Na ilinisababisha wakati nilikuwa natayarisha neno hili to remember that story. Ya kwamba kuna wakati tunaweza potea sana katika nyumba ya Mungu. So much. Hasa wakati huu ambako kuna wainjilisti wengi wa Biblia, wa TV, redioni, na wanahubiri vizuri sana. In fact, wengi wao hawa am their listeners ama viewer. Na kama nami nampenda sana mtu kama TD Jakes, mwingine anaitwa Bishop Noel Jones, nampenda sana mtumishi wa Mungu wa CFS Kiambu. Huwa nawasikiza sana sana because they really touch the heart of a person. Lakini kuna jambo moja ambalo nilikumbuka, kukawa kuna mama mmoja ambaye wacha niseme sijui ni kufutwa alivutwa ama ni kuvutiwa sana sana na mahubiri haya, na akakaa katika nyumbani akisikiza mahubiri haya, na hangeweza kwenda kanisani, si Jumapili moja, mbili, tatu, nne, tano. Na wazee wa kanisa wakaanza kumtafuta pamoja mchungaji, kumuuliza, mama, nini kimetendeka? Akamwambia, msinisumbue, mimi nasomea hapa nyumbani, nayasikiza haya mahubiri na ni mazuri. Tunakuomba tafadhali rudi, hata kama utakuwa ukisikiza kuna yale pengine baada ya Jumapili ungeenda kuwa nasikiliza. In fact ni kama wakati ambao tulikuwa pale Oserian, tulikuwa nauliza kanisa itaisha saa ngapi, tukimbie nyumbani tukamsikize Moiro. I know some of you mnakumbuka nyakati hizo.
Alikuwa anahubiri somewhere saa 8 hapo hivyo. Tulikuwa nauliza huyu mchungaji ametuweka hivi, ajui tunataka kwenda kumsikiza Moiro. Therefore huyu mama wacha niseme akaendelea hivyo na akasema asisumbuliwe, yeye anapokea neno katika nyumba ya Mungu, katika nyumba yake kupitia runinga. And let me tell you, jambo moja likatokea ambalo siombi litokee kwangu ama kwa mwingine yote ile. Akampoteza mtoto wake ambaye alipelekwa kufanyiwa diagnosis ikapatikana ni kansa, na kwa muda mfupi the baby boy akafa. Na hapo ndipo mambo ilianza, because now hata hakuwa na uweza hata kwa kwenda kumwambia mchungaji vile kumeendelea, hangeweza kuambia wazee wa kanisa, hata madikon, that I have lost my son, please nipeni mwelekeo. Na hakuwa nini, kijana mdogo, kijana wa miaka 6 ambaye alikuwa katika darasa la 5. And isipokuwa tu ni ule moyo wa kanisa, wazee na wachungaji, ilikuwa ngumu sana because she was unable to approach them in any way, na hangeweza kuapproach yule mchungaji wake wa TV. Yule mchungaji hamjui, hajui kama hata kulikuweko na mama ambaye anaitwa Jerry katika kanisa ambaye anamsikizanga kama vile ilivyokuwa nami Moiro. Hata kama ningeenda nimwambie huwa ninashiriki kuruka mwaka hapa kwako, he doesn't know. Wairimu Nelson, hata kama ningemwambia pengine, mama mchungaji, I've been coming to your meetings, hanijui. Huh? Kwa hivyo what I'm trying to say here is, kama vile mchungaji amekuwa akisema hapa, na hata nilifurahi wakati nilikuta haji hapa, nikasema ni vizuri, manake neno langu singetaka ajue nataka kuendelesha ujumbe wake, afadhali aje kuelezwa baadaye. That is how things are. Praise the Lord. And therefore I have a message here, a very short message. Kuna vitabu kadhaa ambao tutasoma na nitaka kukupea, kiandika itakuwa vizuri. Wacha nikupee hivyo vitabu kwanza before I get into the message. The first book ambao tutasoma is the book of Acts. Acts chapter 2 verse 42 to 47. Acts chapter 2 verse 42 to 47. Hicho cha kwanza. Cha pili, Acts chapter 1, tutarudi nyuma kidogo hapo baadaye. Chapter 1 verse 1 to 5, alafu tutasoma mstari wa 8. Acts chapter 1 verse 1 to 5, alafu tutasoma mstari wa 8. Kitabu cha tatu, Acts chapter 4, Acts chapter 4 verse 32 to 35. Acts chapter 4 verse 32 to 35. Kitabu cha nne, Genesis chapter 3, Genesis chapter 3 verse 8 to 10. Kitabu cha tano cha mwisho, Psalms 138 verse 1 to 3. Hivyo ndivyo vitabu tutasoma. Kuna mambo ambayo yako mahala pale ambayo tutayangalia pamoja na itakuwa ni vizuri. Na ningependa kwanza nipeane kichwa cha ujumbe ambao uko katika vitabu hivyo, and this is benefits of living together in the sheepfold. Benefits of living together in the sheepfold. Na nitaanza tu hapo kuelezea kidogo what is a sheepfold. What is a sheepfold?
Jua kwa Kiswahili tunajua hii ni boma ya mbuzi, ya kondoo. Wakati mwingine hata mbuzi hujengewa hata ng'ombe. What is the sheepfold? A sheepfold is a fold, yani boma ambao umezingirwa, or a pen where sheep were collected together during those days, and even today they were collected together in a fold or a pen during those days of the Bible. And even today the same still happens. Wale wameshateremka na njia hii, ukienda Naivasha siku ambazo hazijapita nyingi sana, naona kama siku hizi walibomoa. Wamasai pale maili 2 hapo mbele kidogo walikuwa wanatengeneza sheepfold hapo, na walikuwa wanaweka ng'ombe zao na mbuzi in that sheepfold, that pen, that fold. Maana nyingine ya sheepfold ni kwamba it had only one gate for letting the sheep in or out. It had only one gate for letting the sheep in or out. Kuwa na gate moja, na hata nikakumbuka hapo nikipita nilikuwa naona Wamasai wanatokea tu mahali pamoja, wanatoa ng'ombe zao na mbuzi mahali pamoja. That's what a sheepfold is. Now the gatekeeper of the sheepfold only allowed in through the gate the true shepherd. Watchman amba yule ambaye analinda lango aliruhusu tu yule mchungaji wa kweli aingie ili atoe zile kondoo azipeleke malishoni, ama wale wanyama ili wapeleke malishoni. The true shepherd. Anyone else who came in through any other gate was a thief and a robber. Mtu mwingine yeyote ambaye pengine angeingia katika lile zizi la kondoo kwa njia nyingine yoyote ile, yeye alikuwa mwizi. Praise the Lord. Alikuwa mwizi. The other thing that we want to know here is that the sheep knew their shepherd and the shepherd knew them. Ni kwamba kondoo hawa walimjua, ama wanyama wale walikuwa katika ile boma walimjua ambaye ni mchungaji wao, naye mchungaji wao alizijua kondoo zake, na kama zingetoka hasingefuata mtu mwingine, zilimfuata yeye tu. Hata kama ungekuja hapo umevalia kama vile mchungaji mwenye hizo kondoo anafaa, hasingekufuata, zingefuata yule mchungaji ambao wanamjua. Praise the Lord. Na Biblia hii definition inaendelea kusema ya kwamba that the sheepfold, kitu ambacho tunastahili kujua is that it provided safety. It provided safety. Nitoe hii kitu kinanitatiza. The sheepfold provided safety against wild animals, cold or rain. Kuna zingine huwa tunajenga hata unazifunikia juu kuzilinda kutokana na mvua, kuzilinda kutokana na baridi, kuzilinda kutokana na wanyama hatari. That was the work of the sheepfold. Na kwa hivyo wakati nataka kuongea mambo haya, I said I want to speak on the benefits of living together in the sheepfold ambayo mchungaji amekuwa akiendelea naye. Wacha tusome Acts chapter 2 verse 42 to 47. Biblia inatuambia hivi: they devoted themselves to the apostles' teaching and to fellowship, to the breaking of bread and to prayer. Verse 43, everyone was filled with awe at the many wonders and signs performed by the apostles. 44, all the believers were together and had everything in common. 45, they sold property and possessions to give to anyone who had need. 46, every day they continued to meet together in the temple courts. They broke bread in their homes and ate together with glad and sincere hearts, 47. For praising God and enjoying the favor of all the people. And the Lord added to their number daily those who are being saved. If I paraphrase here, I would say, and the Lord added to the sheepfold others daily who were being saved. I repeat, and the Lord added to the sheepfold others who were getting saved. Bwana asifiwe. I'm saying I want to speak on the benefits of living together in a sheepfold. Yani uzuri ama ufanisi unaopatikana wakati watu wa Mungu wanaishi katika zizi moja, ama kondoo za Mungu zinaishi katika zizi moja. And I want to mention a few here ambazo zilikuwa ni characteristics of the early church ambazo ziliwaongoza katika maisha yao. Kumbuka sisi ni kanisa la baadaye. Kulikuweko with the first church ambalo lilikuwa na mitume na lilikuwa limejengwa katika misingi ya mitume na manabii, ambao hata nasi siku ya leo tumejengwa katika ile misingi ya mitume na manabii. Maanake hakuna mahala pengine ambao tunaweza kuwa tumejengwa. Yeyote yule pengine anaweza kuwa amejengwa mahala kwingine, hiyo sio injili ile ya kweli. Maanake hayuko katika misingi ya mitume na manabii ambao sisi tumejengwa kama kanisa siku ya leo. Nataka nikwambie hivi mpenzi, ya kwamba kanisa hilo la kwanza lilikuwa ni kanisa ambalo hata siku ya leo maybe hata tukijaribu kwa njia gani ile pengine hatuwezi kulifikia. The first church. Bwana asifiwe. Ni kanisa ambalo vile walivyoishi, vile walivyo shiriki pamoja, mambo ambao walitenda pamoja, sisi wenyewe hata tukipiga hatua zipi, ni Mungu tu atusaidie ili tuweze kufikia the level at which the first church had gone. Nataka kusema ya kwamba this first church walikuwa na hizi characteristics ambazo ninaomba siku ya leo Roho Mtakatifu wa Mungu atusaidie hata nasi kama kanisa tuweze kufikia level hii, tuweze kukanyanga hatua, tukanyange katika nyayo zao ili tuweze kumpendeza Mungu kama vile inavyostahili. As a church ambao tuko katika sheepfold moja, mambo haya tungeomba tuwe pamoja nayo. One of them is, number one, is that this church, kama vile tumesoma mahali pale, imetuambia kwamba they devoted themselves to the apostles' teaching. Bwana asifiwe. Walijitolea kabisa kuketi miguuni mwa mitume ili wayasikie mapenzi ya Mungu. Praise the Lord. Na ni mapenzi yangu kama sheepfold ambao tuko ya kwamba Bwana atusaidie that we be able to sit at the feet of our pastors ili tusikie mapenzi ya Mungu. What is he saying to us today? Tuwe tunasikiza Mungu huyu anataka nini kwetu siku ya leo. Mungu huyu kupitia mtumishi wake ni nini anataka tujue, ni nini anataka tufahamu siku ya leo. The people of the early church, ama the church, the early church, they sat at the apostles' feet na kusikiza mapenzi ya Mungu. In fact, kuna kanisa moja inaitwa kanisa la Berea. Kanisa hili ambalo liliketi chini ya mitume, Biblia inasema ya kwamba walikuwa watu wenye hekima. Manake baada ya kina Paulo na mitume wale wengine kuwanenea na kuwazungumzia, walienda nyumbani na kuketi na kufungua tena mahala ambapo walisomewa, kuona kama kweli hivyo wamesomewa ndivyo ilivyo, kama kweli hivyo ndivyo Mungu anavyotaka waendelee. Biblia inawaita the Bible calls them wise. The Berean church was a wise church. Manake after the apostles' teaching, they went and sat down, wakakaa chini na wakaweza kufuatilia kwa makini. Je, tuliambiwa hivi hivi ndivyo ilivyo? They went back to the word and confirmed whether it was the way it was read or kama ilikuwa tofauti. Kwa hivyo hata nasi ningeomba Roho Mtakatifu wa Mungu atuweke roho huyu Wa kutaka kuketi katika miguu ya mitume ama miguu ya wachungaji wetu ili tusikie mapenzi ya Mungu na vile anavyotaka nasi sasa kuendelea na hata baada ya maisha haya. Namba 2 katika hii chapter, verse ambayo chapter ambayo passage ambayo tumesoma ni kwamba this are a church, they devoted themselves to fellowships. Haikuwa hawa watu wako mchezo. Najua kwamba tuna home cells, tuna kuwa tunakutana jioni, wengine wanakutana mchana na wengine wanakutana hata usiku, fellowships. Na hawa hawakuwa tofauti. The Bible tells us they devoted. The word to devote si mchezo. You know, when you are devoting yourself to something, ni kujitolea kabisa kwa jambo hilo. And that is what they did. Walikuwa wamejitolea kabisa kwa mashirika yao. They never missed. Praise the Lord. Hawakukosa katika mashirika yao. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mimi nimetoka katika ushirika wa Jopa na tumekuwa tukijaribu kuomba, manake there are some other sheep, kuna kondoo zingine ambazo kwa sababu kuna wengine walitoka wakaenda kanisa lingine, sasa wameona kama ushirika umekuwa mdogo, wanaanza kusema sasa ushirika huu wetu, ushirika watatu, watatu, watu watatu, watu wanne, mimi sitakuwa nikija. Na mzee mmoja akamuuliza, hata hajaokoka, kwani unaendanga ushirika kwa sababu ya watu, ya watu? Do you go to, unaenda ushirika kwa sababu ya watu, ya wingi wa watu? A brother katika ushirika wa Jopa akisema kwamba hii ushirika umenichokesha, ushirika wa watu wawili watatu. Manake anakumbuka wakati tulikuwa wengi, we lost some to another church, na sasa anaona kama ushirika ule umekuwa mchezo. Tukitoka kwangu sisi tunaenda manyumbani kwetu, tukitoka kwangu tunaenda kwake, tukitoka kwa huyo tunaenda kwa yule mwingine, tukitoka huko tunarudi kwangu, tunaenda kwake. Anaona kama it's becoming too much. Na kwetu sisi tunapikia watu chai baada ya neno, baada ya kuomba, baada ya sadaka, lamo siko hapale na chai na mkate na siaki ama keki, tunakula, tunaomba, tunaachana. Sasa sijui kama ni hiyo imetatisa, I don't know kama ni tuache kupika chai tuwe tunashirikiana tu hivyo, I don't know. What I'm trying to say here, these people in the early church, they devoted themselves to fellowships. Bwana atusaidie katika mashirika yetu, hata nasi wapendwa, tujitolee. Let us devote ourselves to fellowships. Praise the Lord. Tujitolee to fellowships. Number 3, what they did out of this passage. Na naona kama hii sitamaliza, manake kama nitapita kwa kila passage nitatoa mambo kama 5 hivyo masita, naona kama hatutamaliza. Number 3, they devoted themselves to breaking of bread. That's the word of God. And eating together. That was the characteristic of the early church in their sheepfold. Ya kwamba walijitolea kukula mkate pamoja, neno la Mungu kama vile tunavyofanya siku ya leo, and eating together, na kula pamoja. Praise the Lord. Walijitolea. Hii si mimi nimeandika. In fact kitabu hiki cha Matendo ya Mitume kiliandikwa na daktari ambaye anaitwa Dr. Luka. I was a doctor ambaye alikiandika. Na daktari ni watu wa makini sana. Unaenda kwake anakuambia ati unasikiaje hapo, nikigusa hapo unasikiaje? You see, therefore he was writing in details what was happening in the early church. Praise the Lord. Alikuwa anaandika kwa umakinifu, na alikuwa anamwandikia gavana ambaye alikuwa anaitwa Theophilus, na anamwambia mambo haya ambayo ninakueleza ndivyo alikuwa anatendeka as I was an eyewitness. Therefore he was writing what was exactly happening as a doctor. Praise the Lord. They devoted themselves to breaking of bread and eating together, na kula pamoja. Bwana asifiwe. Hii ni jambo ilikuwa si jambo la kuwekelewa, ni jambo ambalo lilikuwa limetokana na ndani ya mioyo yao. The devotion that came out of their hearts of eating together the word of God and even eating together material things. Kama hiyo nimesema ambapo tunakunywa chai na tunakula keki ama toast. Number 4, Mambo haya yalisababisha mambo mengi kufanyika. Kwa sababu ya kuwa pamoja na kuwa na ushirika mmoja. Na hiyo ndio mapenzi yetu ya kwamba kanisa tuwe na ushirika mmoja. Ushirika una nguvu. The Bible says here, na manake Mungu hutembea katika ushirika wa watu sana. They experienced miracles and wonders which took place. Mambo makubwa yalitendeka. Great things happened. People who had lost sight got their sight back. People who were crippled, they walked again. People who did not talk, they talked again. Praise the Lord. Mambo makubwa yalitendeka. Miracles and wonders took place because of the unity of the early church that were there by then. Praise the Lord. Mambo makubwa yalitendeka na kanisa hili lilienda mbali. Praise the Lord. Ni matumaini yangu kwamba Bwana atusaidia kama kanisa la Full Gospel Main Church tuende mbali. Praise the Lord. Hallelujah. Manake tutashikana. We are going to be together. We are going to have what we call unity of purpose. Praise the Lord. Number 5 inasema hivi, kutoka the same passage, they were mindful of one another's welfare. Hawa ni watu walishirikiana katika mambo yao ya kibinafsi, mambo yao ya kawaida. Praise the Lord. Walishikana. And I thank God ya kwamba tumekuwa tukishikana katika mambo ambayo pengine yamekuwa yakitendeka kwetu. Tunashikana, tunatuma hizo 200, 300, 400, 500, 600, 1000 kwa wale ambao wametatizika kulingana na uwezo wetu. Praise the Lord. May God help us to continue doing that in the name of Jesus. Praise the Lord. Bwana asifiwe. They were mindful of one another's welfare. Number 6 ambao walitenda in the same passage is that they devoted themselves to prayer. They devoted themselves to prayer. Hao watu walijitolea kwa maombi. It was not a joke. Wakisema ni maombi, they always met for prayers. Najua kiongozi wetu siku ya leo tutampa nafasi hapa, Chair Ready atusomee the first prayers for the week. Wiki moja tu peke yake dada ndio utasoma, utatusomea those prayer items, alafu itawekwa mahala ambapo mtu anaweza piga picha awe na hizo items, ili mahala pa atakuwa akifanyia kazi, akiwa safarini atakuwa akikumbuka. Maybe it is important. Therefore the first week only ndio utatusomea, maana tutakuwa kila wiki tunasoma ya wiki hiyo ambayo itafuata, wiki hiyo ya tatu tunasoma ya wiki hiyo, but at now we just read for one week. Ndio utatusomea mahali hapa after this. Kwa hivyo they devoted themselves to prayer. Walijitolea kwa maombi, hawakutaka mchezo. And it is my prayer ya kwamba tukisomea hizo items hata nasi tusichukulie hivyo hivyo, kama vile hawa watu wa kanisa la kwanza walivyofanya. Number 7, they continued to meet every day. Praise the Lord. Sisi, we are not asking too much. We are just saying, can we continue meeting every Sunday? Can we continue meeting every fellowship? Wacha nasi tuendelee zile ambazo sisi tumetenga. Hatutakuwa kama hawa. Hawa walikuwa nakutana kila siku. This is a very great devotion. Eh? Kujitolea huko siku kwa mchezo. People meeting every day. Praise the Lord. Haiko ya mchezo hii. We cannot be able to do that, but we can meet during Sundays, we can meet during our fellowships, na Mungu atatusaidia. Praise the Lord. Hawa watu wa Mungu, nikimalizia na hii passage ni kwamba number 9, as a result of all this, Bwana asifiwe. The Bible tells us at the end of that passage that the Lord added to their number. Praise the Lord. Mungu aliendelea kuwaongezea, aliendelea kuongeza wengine. Manake hata wale wengine huko waliangalia, na hawa watu tunaona ndio hao tena wanaenda. Jana walikuwa hapa tena, ndio hao tena wamerudi. Jana walikuwa hapa, ndio hao. Usiku ni walisikia katika nyumba ya neighbor wakipiga drama huko wakiimba. You see every day they did it every day. We are not going to do it every day. We are going to do it on a Sunday and during our fellowship. And God will add to our number. Praise the Lord. Yani matendo yetu itatuletea wengine.
Si lazima tusimame pale nje na speaker na microphone na vyombo vyetu, lakini matendo yetu itawaleta wengine. Hivyo ndivyo ilitendeka katika kanisa la kwanza. Because of what they were doing consistently, the Bible says the Lord added to their number. The Lord added to their number. Let's read Acts chapter 1, verse 1 to 5 and 8. I said sitaki kuingia sana, nataka niguze guze nione kama nitamaliza. Ya, naona nina muda mzuri, nilikuwa na wasiwasi. Acts chapter 1 verse 1 to 5 na mstari wa 8. Biblia inasema hivi: In my former book, huyu ni Theophilus, I wrote about all that. Huyu ni daktari Luka ndio anamwambia Theophilus ya kwamba katika kitabu chake cha kwanza, najua Daktari Luka aliandika vitabu viwili. He wrote the book of Luke and wrote the book of Acts. Na kwa hivyo anamwambia katika kitabu kile chake cha kwanza, that is kitabu cha Luka, hiki ni cha pili, the book of Acts, ama kitabu cha Matendo ya Mitume ni cha pili. Anamwambia kwamba in my former book, katika hicho kitabu cha kwanza cha Luka, Theophilus, he is addressing Theophilus, huyu daktari, I wrote about all that Jesus began to do and to teach until the day he was taken up to heaven, after giving instructions through the Holy Spirit to the apostles he had chosen. Verse 3 inasema, after his suffering, he presented himself to them and gave many convincing proofs that he was alive. He appeared to them over a period of 40 days and he spoke about the kingdom of God. Verse 4, on one occasion, while he was eating with them, he gave them this command: do not leave Jerusalem, but wait for the gift my Father promised, which you have heard me speak about. Verse 5, for John baptized with water, but in a few days you'll be baptized with the Holy Spirit. Wacha nisimamie mahali pale. Biblia hapa ina mambo mengi. Huyu daktari bado anaendelea kumwambia Theophilus ambaye alikuwa gavana wakati ule. Na anamwambia ya kwamba katika kitabu changu cha kwanza mambo haya ndio niliyoandika, na anamuelezea. Na anaendelea kumwambia kile kilichotendeka hatua baada ya hatua ile nyingine. Na ukisoma hiyo yote vile kama vile tumesoma, utakuta kwamba kuna mambo manne ambayo yanajitokesha katika hii passage ambayo yalifundishwa wakati huo na daktari huyu, Dr. Luka. Jambo la kwanza ni kwamba ama jambo ambalo tunaweza toa hapa ambalo lilifanyika, ambalo tungeomba Bwana wetu naye aweze kutusaidia katika nyumba hii, Bwana aweze kushuka, ndio hii ya kwamba God presents or appears or manifests himself to those in the sheepfold. Mungu hujitokeza kwa wale ambao wako katika sheepfold. Hao ambao wako pamoja, Mungu hujitokeza kwao. Praise the Lord. In fact, haingewezekana pengine Mungu amtokee kila mtu mahala pake, anitokee kwangu nyumbani, akutokee kwako nyumbani, atokee yule mwingine kwake nyumbani, hivyo hivyo. Tumekutana hapa ili Mungu ambaye ni Mungu wetu na ni baba yetu ajitokeze kwetu, azungumze pamoja nasi, atuambie vile anavyotaka, atuelekeze. The Holy Spirit of God. Praise the Lord. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kama daktari vile vinavyosema hapa ya kwamba baada ya mambo hayo yote kutendeka, Yesu mwenyewe akajitokeza kwao. Kumbuka ni baada ya kupaa na sasa nini amerejea. Biblia inasema hapa after his suffering he presented to them and gave them convincing proofs that he was alive. Ni baada ya yeye kufufuka, na kwa hivyo lazima angejitokeza kwao. Praise the Lord. Hangeweza aje kwa Elder Joel ajitokeze kwake, aje kwa Elder Njoroge ajitokeze kwake, kwa Deacon Sospita ama Chege ajitokeze kwake, aje kwako dada ajitokeze kwako ili approve amefufuka, aende kwa mwingine. They had to be together. Praise the Lord. And that's my prayer, that we as a church, may we be together May we live in this sheepfold so that when he appears for anything, when he wants to teach us, when he wants to show himself unto us, atokee tukiwa pamoja, manake hata kuja individually kwa kila mtu. Praise the Lord. He came to them because they were together. And we are told here, gave many convincing proofs that he was alive. Praise the Lord. 11 nasema, hizi nilikuwa nimeorodhesha hizi points. Point number 11 nasema, katika kuwakuta pamoja, he offered his wise counsel ama advice to the sheep in that sheepfold. Akawapatia mawaidha hawa ambao walikuwa katika hilo zizi. Baada ya kujitokeza kwao, baada ya kujidhihirisha kwao ya kwamba yeye ndiye Yesu Kristo ambaye alikuwa ameangikwa msalabani, akazikwa kaburini na sasa amefufuka. Baada ya kujidhihirishia kwao ya kwamba yeye amefufuka, akawapa mawaidha, wise counsel. Na hii mawaidha haya ni haya, akawaambia kwamba msitoke Yerusalemu. Praise the Lord. Do not leave Jerusalem. My dear brother, do not leave this sheepfold. My dear sister, do not leave this sheepfold. Remain in it. Praise the Lord. Why? Manake alipokuwa anawaambia hivyo alikuwa na sababu. Yesu mwenyewe akamwambia kwamba msitoke Yerusalemu, kaeni hapa Yerusalemu. Hata nasi siku ya leo, let's remain in this sheepfold for the glory and honor of God. Praise the Lord. Biblia inatuambia kwamba hapo chini kidogo ya kwamba he fulfills nikisema ya kwamba he fulfills his promise to those that are in the sheepfold. Yeye hutimiza ahadi zake kwa wale ambao wako katika nini? Sheepfold. Maanake hii unapoiangalia hapo tunaambiwa kwamba alipoambiwa wasitoke Yerusalemu, kuna neno hapo chini nilikuwa nazungumzia ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, lakini yule ambaye atakuja, yule Roho Mtakatifu ambaye atashuka atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. That's what it says here. Do not leave Jerusalem, but wait for the gift of my Father, my Father promised, which you have heard me speak about. And verse 5 inasema, John baptized with water, but in a few days you will be baptized with the Holy Spirit. Praise the Lord. My dear brother, my dear sister, Holy Spirit hata nibatisia kwangu nikiwa peke yangu. He will baptize us when we are together here. Praise the Lord. And it is my prayer that our brothers and sisters ambao pengine wamefungika kama vile tulikuwa tumefungika kwenda kuona hawa watu Nairobi wachungaji, Mungu atawafungua na tuweze kuwa pamoja. Ili Roho Mtakatifu atakapokuwa anakuja kwetu, atatutujia sisi zote vile Mungu atakavyokuwa akitaka kusema nasi, atatusemea sisi zote, na itakuwa ni vizuri. Praise the Lord. Point number 13 nasema hivi, point number 14 nasema hivi, they had to be in the sheepfold for them to receive the gift of the Holy Spirit. Ni lazima wangekuwa pamoja ili wapokee Roho Mtakatifu. Praise the Lord. They had to be together. There was no way that the Holy Spirit would have come to them at their individual homes, at the individual places, at the individual maybe business places, lakini angekuja kwao katika nyumba ya, katika nini, katika zizi la Mungu. Naona naenda vizuri, manake muda wangu si mbaya sana, naona unakaribia. Acts chapter 4 verse 32 to 35. Nataka kuelezea mambo mengine hapo manne katika Acts chapter 4 verse 32 to 35. Verse 32 inasema hivi, all the believers were one in one heart and mind. Were one in heart and mind. No one claimed that any of their possessions was their own, but they shared everything they had. Verse 3, with great power, the apostles continued to testify to the resurrection of the Lord Jesus. And God's grace was so powerfully at work in them all. Verse 4, that there were no need that there were no needy persons among them. For from time to time, those who owned land or houses sold them, brought in the money from the sales, verse that 5, and put it at the apostles' feet, and it was distributed to anyone who had need. Hili kanisa la kwanza ni la maajabu. Kanisa ambalo lilikuwa nauza mali yake linalete miguuni mwa wachungaji ili wachungaji waweze kupeana mali hizi kwa wale walikuwa na mahitaji, those who had need. It was a very peculiar church, let me say. Manake today it is not possible. Niongezee point ya 15 out of this, ya kwamba the sheep in the sheepfold, kondoo ambao wako katika zizi moja, were one in heart and mind. Walikuwa wamoja. Biblia inasema ya kwamba kwa moyo na hata kwa mawazo. That means waliwazana. They had what we call unity of purpose. Waliwazana. Praise the Lord. Walikuwa katika mioyo, walibebana katika mioyo yao, yaani walihurumiana, walioneana huruma, walifanya mambo pamoja. They had what you call unity of purpose. And that's the church. Kanisa la kwanza ambalo halikuwa na kasoro yoyote ile. The first church was a church that was blameless. Because what they did, even today, even if we try all we can, it might not be possible. Kanisa hili lilikuwa moja, waliwazana kwa mawazo, walisaidiana, walibebana na walitembea pamoja. Point number 15 out of this passage. They had powerful testimonies. Bwana asifiwe. They had powerful testimonies of the resurrected Lord Jesus Christ. Walikuwa na testimonies, walikuwa na shuhuda moto moto. Praise the Lord. Walikuwa na shuhuda moto moto za ufufuo wa Yesu Kristo. Walizungumza, amefufuka. Yule ambaye aliteswa, alitemewa mate, aligongwa mkuki wa ubavu, yule aligongwa kofi, yule aliwekwa kofia ya miiba, yu hai siku ya leo. Walikuwa na ushuhuda wa nguvu sana. Walizunguka wakizungumza juu ya huyu ambaye alikuwa ameangikwa msalabani na sasa amefufuka na ameanza anatembea miongoni mwao. Praise the Lord. Hivyo ndivyo ilivyo nyakati hizi zile. Hawakukoma kunena juu ya Yesu Kristo. Na hata nasi siku ya leo hatustahili kukoma kunena juu ya Yesu Kristo. Tunastahili tumuhubiri. Praise the Lord. Tunong'onezane sisi kwa wenyewe juu yake. Tuzungumzie marafiki, tuzungumzie hata wale ambao tunafanya kazi pamoja na wao. Tuambia kwamba hata tukiwa tunafanya kazi pamoja na wewe, ujue hapa kuna mmoja ambaye amenikomboa mimi na ningependa hata wewe akukomboe. Praise the Lord. This is the spirit we call evangelistic spirit, ambayo kanisa linastahili kuwa nayo. The first church had this spirit, evangelistic spirit, ambayo hawakuifunika kwa nini kusijui kwa debe ama chochote kile ambacho kinaweza funikia kalama ama kinaweza funika neno la Mungu kuweza kuendelea. Praise the Lord. They really had powerful testimonies of the resurrected Lord Jesus Christ. Number 16. The Bible tells us here that the grace was so powerful at work in them all. Grace. Praise the Lord. Kumbuka kwamba we say that grace is unmerited favor. Grace ni yale mambo yanatendeka si kwa sababu tumefanya vizuri, si kwa sababu tumejitolea, si kwa sababu tuna uwezo, lakini mambo ambayo yanatendeka bila sisi kugharimika kwa njia yoyote ile, bila Mungu kuangalia ni umefanyaje ili nikufanyie. God does not look at that. This is what we call grace. It was working in them throughout. Praise the Lord. May this work out in us in the name of Jesus. Hallelujah. Wacha nasi Mungu atufanyie jambo hili ya kwamba grace ifanye kazi miongoni mwetu.
Bila kujali ya kwamba ni nini tumemfanyia Mungu, bila kujali ya kwamba ni nini ambacho tumemfanyia mchungaji wetu, bila kujali ya kwamba ni nini ambacho nimemfanyia jirani yangu. Mungu afanye kazi ndani yangu. The grace may work powerfully in my life. Praise the Lord. Hallelujah. Wacha tuombe Mungu atusaidie ya kwamba jambo hili litatendeka hata miongoni mwetu tukiwa katika hili zizi ambalo linaitwa Full Gospel. What else did they do? Number 17, they cared for one another by putting their resources at the feet of the apostles. They cared for one another by putting their resources at the feet of the apostles. Nakaribia kumalizia. Naenda Genesis chapter 3 verse 3, 8 to 10. Genesis chapter 3 verse 8 to 10. Hii verse nasikia vijana walisoma asubuhi. Na hata wakati walisimama hapa walizungumzia. Genesis chapter 3 verse 8 to 10. Inasema hivi. Then the man and his wife heard the sound of the Lord as he was walking in the garden in the cool of the day. And they hid from the Lord God among the trees of the garden. Verse 9, but the Lord God called to the man, "Where are you?" Verse 10, he answered, "I heard you in the garden, and I was afraid because I was naked, so I hid." Verse 18, God visit, oh no, not, yeah, let me call out this explanation. Wacha nifikishe pale. Ya kwamba unakuta ya kwamba Mungu hapa alikuwa anawatembelea. Praise the Lord. Watu ambao wana ushirika moja, Mungu anakuja kuwatembelea. And these people, hawa wazazi wetu wa kwanza, God first used to visit them. Alikuwa anawatembelea. He visited them during the day and during the evenings. Na wanaketi pamoja. Mungu anaongea pamoja na watu wake. Anaongea pamoja na hawa wazazi wetu wa kwanza. Mmeshindaje leo? Kama amewatembelea masaa ya jioni, how have you been? Imekuwaje? Bado mnaendelea kuangalia hili shamba? Ni matunda gani leo mlisikia ni matamu? You see, he used to visit them. That's what the Bible says. He used to visit them during the cool of the day and sometimes in the evenings. God will only visit us if we are united, if we are living together, if we have no issues, or if we have no see any kind of a sin, God will visit us. Praise the Lord. Na Mungu akawatembelea, akawa anawatembelea kuwajulia hali na mambo kama yale. Wakati huu alipowatembelea, alikuta wametenda mambo ambayo hayakuwa mazuri mbele zake Bwana. And the Bible says, kuendelea hapo chini, wakaanza kulaumiana. Huyu mke ambao ulinipatia, yeye ndiye alifanya hivi. And that is the character of man, that we are always blaming one another. Praise the Lord. We are always blaming one another. Hata katika mambo pengine ya kinyumbani unakuta kwamba huyu ndio alisema hivi, si mimi, mimi nikusikia nilisikia tu, ilikuja na huyu. We were always blaming one another. And that's what happened with our first parents. They started blaming one another before God. But I'm not there. What nitakata kuhusia point number 18, nilikuwa na point 20, ni kwamba God will always visit, or God always visits those that are in the same sheepfold, those who are living together, those who have no issues, and when he visits them, he blesses them. Praise the Lord. Anawatembelea na anawabariki. If the same case happened with these first parents, he used to visit them. He used to ask them how they were doing. Na ikawa tu wakati huu ndio amekuta wazazi hao wamefanya ambayo hayakustahili in the Garden of Eden. Praise the Lord. Na kwa hivyo kutokea hapo unakuta kwamba mambo yakaanza kuharibika, hata mambo yakaharibika zaidi mpaka yakatufikia hata siku ya leo. We are sinners because of our first parents. Praise the Lord. Hallelujah. Number 19, point number 19, I said I have 20 points on it. God is so concerned about the sheep in the sheepfold. Mungu huwa wakati wote ule ana concern, ana haja nasi, anataka kutushughulikia na anataka kujua tuko namna gani. Na hivi ndivyo ilivyokuwa hata wakati huu.
Alikuwa anawakujia akitaka kujua wako namna gani. How are they doing? How have you been pushing on? He wanted just to know that as their God, as their friend. And God is our friend. God is our creator. Na what I'm trying to say is huyu Mungu huwa sana concerned na maisha yetu. Na sana sana angetaka kujua how are we doing? What would we like him to do for us? Tungetaka tusaidie kwa njia gani? Ni maharamu gani ambao tunataka aturekebishie katika maisha yetu? What sin na ningetaka anisamehe, anirehemu. You see, this is the kind of a God that the first church ambao ilikuwa kwa nyakati zile, hata nao walimtarajia, na hata nasi tunataka kumtarajia huyu Mungu who always is concerned about the sheep in the sheepfold. Praise the Lord. The last verse ambao ningetaka kusoma ambayo iko na point moja tu ni Psalms chapter 133 number 1, verse number 1 to number 3. Psalms, Zaburi 133, mstari wa kwanza hadi 3. Na Biblia hapa inaelezea vile wale ambao wanaishi kwa umoja, wana unity of purpose, hawana issues, hawana dhambi, hawana masengenyo, hawana fitina, hawana fujo. You see, this is how they live. Biblia inatuambia kwamba how good and pleasant it is when God's people live together in unity. How good, how good. Kwanza hili ni kama swali, mshangao. Kwanza ukimalizia pale unakuta ile wale wa tumesoma, tulienda shule, najua kila mmoja wetu alienda hii sign hii ambayo iko na nini chini yake, alama ya tunaita ya kutamatisha, unakuta ya kwamba ni ya mshangao. How good and pleasant it is when God's people live together in unity. Praise the Lord. Yaani ni vipi ilivyo vizuri ama nzuri na ya kupendeza kwa watu wa Mungu wakiishi kwa umoja. Praise the Lord. Wanapoishi kwa umoja. Verse 2 inasema, it is like the precious oil poured on the head, running down on the beard, running down on the beard, on Aaron's beard, down on the collar of his robe. Yani ni kama mafuta vile yanavyotiririka vizuri. Mafuta ambayo si maji maji, with what we call viscosity, inateremka vizuri bila hata kumwagika chini, inateremkia katika nguo yake ya Haruni ikijishikilia vizuri, ikienda mpaka upinde wa nguo yake. Praise the Lord. That's what the Bible says. Yani nini? Kuishi pamoja kama kanisa kwa upendo, bila maissues, bila nini, tukiwa tunaenda pamoja, tunapelekana, tunajua lengo letu ni katika uzima wa milele and nothing else. This is what the Bible says, ya kwamba it is like the precious oil poured on the head, running down the beard, running down on Aaron's beard, down on the collar of his robe. Hivyo ndivyo maisha ya watu ambao wako pamoja kama kanisa ambao tuko katika sheepfold moja ya review. Number 3 inasema it is as if the dew of Hermon, dew ni yale maji maji ya asubuhi ambao huwa kwa nyasi na mimea, were falling on Mount Zion, for there the Lord bestows his blessing, even life forever. Yani hawa watu ambao wanaishi pamoja, Biblia inatuambia kwamba ni kama yale maji ambao huwa kwa nyasi nyasi ama katika mimea masaa ya asubuhi, pengine hata usiku, na maji haya kwa mimea mingine ambayo yako na matawi makubwa huungana hayo maji maji kidogo kidogo kidogo, yanaungana kwenye matawi makubwa kama ya zile ya arrow roots, na yanashikana yanakuwa kama maji sasa inateremka. Hivi ni kuonyesha kwamba vile mambo yanavyotendeka kwa uzuri katika watu wa Mungu ambao they have one purpose, and that purpose is to see Christ at the end of this life. Nasema ya kwamba for there the Lord Biblia hii New International Version inasema, for there the Lord bestows his blessings. Biblia zingine, other versions zinasema, zingine zinasema for there the Lord commands his blessings. He commands his blessings. In fact, he will not command blessings for me in my own house, my sister or my brother in your own house. He will command this when we are in the sheepfold. Praise the Lord. Because that's why we come in the house of God. Tunakuja katika nyumba ya Mungu ili tumsikize Mungu anasemaje, na kama ni kuponya aponye, kama ni kuinua ainue, kama ni kubariki abariki, kama ni kututendea mambo makubwa atutendee when we are together. Na ni katika hapa ambako Biblia inatuambia kwamba he is going to command his blessings. What do I want? I want a car. God will command that blessings here. And I'm going to get the best of the car that I want. What do you want? A good cow? A sheep? A big good business? God is going to command that one here. Because the Bible says here that for there the Lord bestows his blessings. For there the Lord commands, other fashions, his blessings. He's going to command them where? While we are here. Praise the Lord. Ata command hizo blessings tukiwa hapa, si mahali kwingine kokote kule. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nimalizie na pointi ya 20 ni kwamba the life of all those in the sheepfold is always in harmony. If you look at the way the oil is flowing from the head, the beard, on the garment of Aaron, it shows a kind of harmony. Therefore, hata nasi ambao tunaishi katika zizi hili la Mungu, the Bible will command, God will command blessings upon us, and all of us in the sheepfold will always be in harmony. Will always be in harmony. Bwana asifiwe. Ningetaka kumalizia pale, singetaka kuendelea sana. Mungu amekuwa mwaminifu. As I wind up, just like to say that I'm still enjoying my retirement. Ingawa sijalipwa na serikali. Serikali namaliza karibu miaka 4, miaka 5 kabla haijalipa wewe, but I'm still enjoying my retirement. Na Mungu amekuwa mwingi wa rehema. Namshukuru kwa sababu ya afya ambayo niko naye. I'm not sick, I'm not whatever, I'm not, I'm doing good. Namshukuru kwa sababu hii afya unaniona nayo ni kwa sababu I've never drunk, I've never smoked in my life. Sijawahi kuvuta sigara, hata kuonja chupa ya soda ya pombe hivi sijawahi in my life. And that's why I believe I'm going even to 100 years. Praise the Lord. Tafikisha huko maanake najua kwamba Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ningetaka tusimame. Tusimame. Tusimame ili tuweze kuomba. Nataka tu tusimame ili tuombe. Nataka kwenda tukimalizia. Na niwaite praise and worship mara hapa. Nataka tufanye mambo mawili kwa pamoja. Tutaomba na tutatoa sadaka. Praise come here, praise and worship.